Ya chama cha ACT Wazalendo, ninapenda kuchukua fursa hii kuutangazia umma wa Tanzania pamoja na dunia kwa ujumla kwamba chama cha ACT Wazalendo kinatarajia kufanya mkutano mkuu maalum utaofanyika tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022 katika ukumbi wa Mlimani City hapa Dar es Salaam. Mkutano mkuu maalum umeitishwa kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, mkutano huu umeitishwa ili kujaza nafasi za mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyekiti wa chama taifa, pamoja na nafasi moja ya mjumbe wa halmashauri kuu ambazo zipo wazi. Sababu ya pili, mkutano mkuu maalum utazindua rasmi programu ya ACT Kiganjani ambayo inalenga kufanya mageuzi ya uendeshaji wa chama chetu kukiendesha kisasa. Na sababu ya tatu, mkutano mkuu maalum utazindua programu ama utaratibu wa kuisimamia na kuiwajibisha serikali nje ya bunge. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, mkutano huo utafanyika Mlimani City tarehe 29 ya mwezi wa kwanza. Lakini mkutano mkuu wetu kwa mujibu wa katiba utatanguliwa na matukio mengi kabla. Kwa hiyo ratiba ya matukio itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, kutakuwa na kikao cha kamati kuu ya chama ambacho kitafanyika tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, nacho kitafanyika katika ukumbi wa Mlimani City. Kikao kitafanyika kuanzia saa 3 asubuhi. Tukio la pili ni tukio la halmashauri kuu ya chama taifa ambayo nayo itafanyika katika ukumbi wa Mlimani City katika tarehe ya 28 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Halmashauri kuu ya chama taifa itaanza saa 3 asubuhi. Baada ya halmashauri kuu ya chama kutakuwa na tukio la mdahalo wa wagombea. Kama nilivyotangulia kusema, mkutano mkuu utajaza nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa. Kwa hiyo wagombea wa nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa ambao watakuwa wameteuliwa na halmashauri kuu wataandaliwa mdahalo maalum ili waweze kujinadi mbele ya wanachama, mbele ya Watanzania na mbele ya viongozi, na ni tukio ambalo litakuwa wazi kwa umma kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo tukio la mdahalo litafanyika kuanzia saa 10 jioni siku hiyo hiyo ya tarehe 28. Baada ya mdahalo tutakuwa na tukio la uzinduzi wa programu ya ACT Kiganjani. Litafanyika siku hiyo hiyo ya tarehe 28 katika ukumbi huo huo wa Mlimani City kuanzia saa 1 usiku. Kwa hiyo tarehe 28 tutakuwa na halmashauri kuu ya chama taifa hapo hapo Mlimani City itayofuatiwa na mdahalo wa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti hapo hapo Mlimani City kuanzia saa 10, na usiku saa 1 tutakuwa na uzinduzi wa programu ya ACT Kiganjani. Tarehe 29 ndio utakuwa mkutano mkuu maalum wenyewe. Utafanyika katika ukumbi wa Mlimani City kuanzia saa 3 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya mpangilio wa vikao na matukio kuelekea katika mkutano mkuu maalum. Jingine muhimu ni kwamba mbali ya wajumbe wa mkutano mkuu na kwa faida ya Watanzania wote, mkutano mkuu maalum wajumbe wake ni pamoja na viongozi kutoka katika majimbo, viongozi kutoka katika mikoa, pamoja na viongozi mbalimbali, wajumbe wa halmashauri kuu, mkutano mkuu na kamati kuu wa kuchaguliwa na kuteuliwa. Kwa hiyo ndio kikao kikubwa kuliko vikao vyote katika chama chetu. Kwa hiyo ni tukio kubwa ambalo linatarajiwa, mbali na kuwa na ajenda za kikatiba, pia litakuwa ni tukio litalotoa mwelekeo wa kisiasa wa chama chetu kuelekea 2025. Sasa kutokana na uzito wa tukio hili, mbali na wajumbe, wageni mbalimbali pia watashiriki. Mosi, kimataifa tumevialika vyama mbalimbali rafiki kwa chama chetu kutoka katika nchi mbalimbali, na nikivitaja kwa uchache ambavyo vitashiriki, tunao marafiki wetu kutoka Zimbabwe, MDC Alliance, ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe. Tunacho chama cha ODM kutoka Kenya ambacho ni chama kikuu cha upinzani nchini Kenya. Tunacho chama cha NUP kutoka nchini Uganda. Tunacho chama cha UPND kutoka Zambia. Tunacho chama cha UTM kutoka Malawi na tunacho chama cha UNC kutoka Kongo. Tunatarajia viongozi mbalimbali kutoka vyama hivi watashiriki katika mkutano mkuu maalum. Mbali na wageni hao wa kimataifa, pia mkutano mkuu utahudhuriwa na wageni mbalimbali tulioalika kutoka ndani ya nchi. Tunao viongozi mbalimbali wa dini ambao wamekwisha thibitisha kushiriki. Tunao wawakilishi kutoka asasi za kiraia, tunao wawakilishi kutoka wanazuoni wa vyuo mbalimbali vikuu hapa nchini. Tunao wasanii mbalimbali ambao watatumbuiza na watashiriki. Ninyi waandishi wa habari pia mnayo nafasi kubwa ya kushiriki katika vikao hivi vyote. Mmewekewa utaratibu maalum kuhakikisha kwamba mnashiriki katika baadhi ya vikao, kushiriki ufunguzi na kupata fursa ya kupiga picha, na katika baadhi ya vikao kushiriki vikao vyenyewe kadiri ya utaratibu ambavyo utakuwa umeweka. Pia tunao wanaharakati mbalimbali ambao watapata pia nafasi ya kushiriki. Kwa hiyo ni tukio kubwa ambalo litaonesha uzito wa chama chetu kuelekea 2025. Kwa maana ya mgeni rasmi, tumempa heshima ya kipekee ndugu Nelson Chamisa ambaye ni rais wa chama cha MDC Alliance, chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe, kuwa mgeni rasmi wa matukio ya uzinduzi wa ACT Kiganjani pamoja na mkutano mkuu. Tunaamini kwa heshima yake katika siasa za kikanda, kwa maana ya kusini mwa jangwa la Sahara pamoja na Afrika kwa ujumla na kidunia, ndugu Nelson Chamisa anastahili kupata heshima hii ya kuwa mgeni rasmi wa mkutano maalum wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo ataingia nchini na atapata fursa ya kutoa salamu zake kwa Watanzania na dunia kwa ujumla kupitia mkutano mkuu wa ACT Wazalendo. Na mtapata taarifa baadaye, tukio hili litarushwa live kupitia vyombo mbalimbali vya habari vya mainstream na social media, ili Watanzania wote wapate nafasi ya kushuhudia mubashara mkutano mkuu maalum wa chama cha ACT Wazalendo na kujionea bayana kwamba the future is purple. Mustakabali wa siasa za Tanzania ni wa zambarau. Asanteni sana.
Ndugu waandishi wa habari, nadhani mmemsikiliza katibu mkuu. Mwenye swali ruksa, karibu kwa maswali au nataka ufafanuzi,
Au kama wameelewa.
au kama mtu hajaelewa mahali fulani. Dada, chombo, nataja jina na chombo chako.
Naitwa Margaret Katengo, natokea Upendo. Swali langu lilikuwa kuiwajibisha serikali mkiwa nje ya Bunge, mtatumia njia gani kuwajibisha serikali mkiwa nje ya Bunge?
Asante. Mwingine?
Somo limeeleweka? Katibu mkuu, jibu hilo.
Asante. Asante sana dada Margaret kwa swali lako. Kama inavyofahamika, nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa katiba na vimewekwa vyombo. Tunao muhimili wa serikali unaoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunayo mahakama inayoongozwa na Jaji Mkuu na tunalo bunge linaloongozwa na Spika wa Bunge. Hivi vyombo, kila chombo kina wajibu wake. Mathalan, wajibu wa bunge ni kuisimamia na kuiwajibisha serikali bungeni. Kwa hiyo mipango mbalimbali ya serikali, matendo mbalimbali ya serikali yanapaswa kusimamiwa na bunge. Tathmini yetu ya ndani inaonyesha kwamba serikali haisimamiwi ipasavyo, na ni wajibu wa chama cha siasa kuhakikisha kwamba kinatengeneza utaratibu madhubuti wa kuisimamia serikali ndani ya bunge na nje ya bunge. Ndani ya bunge tunao wabunge sisi ACT Wazalendo, wabunge wa kuchaguliwa wa vyama vya upinzani idadi yao ni 8 kwa sababu ya dhuluma kubwa iliyotokea. Nusu ya wabunge hao wanatoka ACT Wazalendo, lakini hawatoshi kuweza kuisimamia serikali bungeni. Kwa ACT Wazalendo tunataka tufikishe mwisho likizo ya serikali kudhani kwamba inaweza kutumia advantage ya uchache wa wabunge wa upinzani bungeni na isiwajibishwe ipasavyo. Kwa hiyo sisi tumekaa tumeumiza vichwa kwa muda huu mrefu uliopita, takriban mwaka tangu uchaguzi mkuu. Tumefanya utafiti na tumetengeneza mfumo ambao kupitia mkutano mkuu maalum tutauzindua. Mfumo ambao tuna imani kwamba utafikisha mwisho likizo ya serikali na itakuwa ikisimamiwa kila sekunde, kila dakika, kila siku, kila saa, kila wizara, kila kitengo, kila idara. ACT Wazalendo itabeba wajibu wa kuhakikisha serikali hailali. Sisi tumefanya ziara kama sehemu ya huo utafiti. Tumekwenda mikoa mingi bara na Zanzibar, na majawabu yetu ni kwamba mathalan mikoa tuliyokwenda bara, majawabu tuliyoyapata ni kwamba wananchi wana shida nyingi sana, na wawakilishi wao wa kiserikali, madiwani na wabunge, labda kwa sababu ya namna walivyopatikana, hawawajibiki ipasavyo kuhakikisha kwamba wananchi kero zao zinatatuliwa. Nitawapa mifano. Tulipofika mkoa wa Ruvuma, tumekuta mbolea, mathalan mbolea aina ya urea imepanda bei kutoka 50,000 msimu uliopita mpaka shilingi 100,000 na zaidi msimu huu, ongezeko la 100%. Lakini ukikaa na madiwani, ukikaa na wabunge wa maeneo ya mkoa wa Ruvuma, hauwasikii wakipambana dhidi ya janga hili zito. Sisi tumefanya hatua za dharura. Tulizungumza na nyinyi waandishi wa habari na tunawashukuru mlipaza sauti yetu kwamba janga la mbolea ingelikuwa Ulaya ambako tumerithi mifumo yetu ya demokrasia, nchi ilipaswa kusimamisha mambo yake kwa sababu ni crisis, wakulima watashindwa kuwa na mbolea. Lakini tunaendelea, maisha yanaendelea, hamna mtu anayejua kwamba wakulima mbolea imepanda kwa 100%. Sasa zile tulichukua hatua za dharura. Tarehe 29 tutatangaza mfumo wa kuhakikisha vilio vya namna hii haviendi na maji. Tumekwenda sisi ndani ya chama tuna mkoa maalum unaitwa Selous.
Ambao ni majimbo ya Namtumbo, Tunduru Kusini na Tunduru Kaskazini. Tumekuta pale mkuu wa wilaya ndugu yangu Julius Mtatiro, wanaweza kuchukua maamuzi utadhani Tanzania haipo huru. Tumekuta mkuu wa wilaya kuna shida ya mfumo wa manunuzi wa stakabadhi ghalani. Serikali inataka mazao yasitoke nje ya wilaya yanunuliwe kwa stakabadhi ghalani. Wakulima wanapambana kwa ajili ya bei bora zaidi. Kijiji kile kinapigwa mabomu, yaani suluhisho yake mabomu, kijiji kile kinachotoa mbaazi. Kwa hiyo suluhisho la mazingira ya masoko ni kuwapiga wakulima mabomu. Kuna mkulima mwenye akili ambaye mfumo ukiwa mzuri, malipo ni mazuri, malipo kwa wakati, ataweza kupambana akauze nje ya halmashauri. Kwa hiyo watawala kule chini wanatumia mabavu makubwa. Tukatoa ujumbe kwa mkoa wa Selous wa utawala bora kwamba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wana wajibu wa kufanya kazi kwa kuzingatia katiba, sheria na hekima. Sasa hizi ni hatua za dharura tulizitoa, na waandishi mmeandika sana yale tuliyoyasema. Tarehe 29 tutatoa suluhisho la kudumu, mfumo gani tunakuja nao. Tukaingia mkoa wa Mtwara sisi, tukakuta tukwenda na ajenda ya miundombinu. Ukienda katika wilaya za Newala na Tandahimba unakuta kuna janga kubwa la maji. Maji yanauzwa kuliko unga kwa gharama. Yaani gharama ya dumu moja la maji shilingi 2000. Unga bei ya chini hapo. Na tulimpigia simu waziri wa maji ndugu Juma Aweso kama hatua za dharura, na tukatoa kauli yetu na akatoa ushirikiano kwa kwamba watachukua hatua za dharura. Na tulisema huu mwaka tutawafuatilia, tutawapima wamenunua pampu za kutosha kwa ajili ya Newala, wamenunua pampu za kutosha kwa ajili ya Tandahimba. Mradi wa maji wa Makonde ambao una supply eneo lile la mkoa karibu mzima wa Mtwara ulijengwa na mkoloni mwaka 1950 huko. Ni mradi chakavu na fedha zipo, unafanyiwa kazi kurekebisha. Sasa hizi ni hatua za dharura. Tarehe 29 tatengeneza. Tukaingia mkoa wa Lindi, ajenda yetu ya kuchunguza ilikuwa gesi na kilimo. Well, serikali imeharakisha mazungumzo na wawekezaji katika mradi wa LNG Lindi kuchakata gesi kutoka gesi asilia kwenda kimiminika, liquefied natural gas LNG, mradi wa thamani inayofikia trilioni 70, karibu mara mbili ya bajeti ya nchi. Lakini tumefika Lindi, wananchi hawajui lolote. Yaani halmashauri haijafanya initiative yoyote kuhakikisha mradi mkubwa kama huu unaweza kuwakomboa Wanalindi na Wanakusini. Wananchi wanajua fursa zilizopo, lakini na maslahi yao yanalindwa. Tukasema ajenda yetu pale 2.5% ya hisa za mradi wote ziwe kwa wananchi, kwa sababu wananchi wametoa ardhi yao. Ardhi ni ya umma, hata kama watu wanalipwa fidia, fidia ni kwa ajili ya gharama za makazi na kadhalika, lakini ardhi legally ni ya umma. Basi wapewe 2.5% ya trilioni 70 ili waweze watoto wao kusoma na kadhalika. Na unahitaji serious opposition kuhakikisha mambo haya yanafanikiwa. Sasa hayo nimeyatoa kwa mifano, ningeweza kuwaeleza nchi nzima shida kubwa ambazo tumezikuta. Ndio maana tukasema tutakuwa tunawaita, tunapiga press kama kawaida, katibu mkuu, kiongozi wa chama na kadhalika, na bungeni, wabunge wetu tutawapa ajenda. Tukasema tunahitaji kitu cha ziada kitachohakikisha serikali inasimamiwa. Sasa kitu hicho ni kitu gani? Maana ndio swali lako, nimezunguka namna gani, kitu gani? Kitu hicho ni kitu gani?
Tukutane tarehe 29 kuanzia saa 3 asubuhi Mlimani City. Tusimalize utamu. Ila CCM ambayo iko likizo, sisi tutapiga majukumu. Tutapiga majukumu. Maanake tunaona ndugu zetu katibu mkuu wa CCM ndugu yangu Chongolo na CCM kwa ujumla, jibu tulilopata CCM imeiacha serikali ifanye inavyotaka nchi nzima. Kwa hiyo sisi tutakuja na mwarobaini wa kuiwajibisha CCM na kuiwajibisha serikali na kusimamia haki za watu. Asanteni sana. Nadhani nimeeleweka.
Umeeleweka katibu mkuu.
Hakuna jingine.
Hakuna jingine?
Kuna swali.
Kuna swali tena? Haya, karibu.
Naitwa Jessica, natokea Mange Kimambi App. Swali langu kwamba nimesikia vyama vya upinzani mmevitaja vya nje, lakini kwa hapa Tanzania sijasikia hata kimoja.
Nimetaja kwa nyuma.
Asante. Unajua, tangu kuanzishwa kwa demokrasia ya vyama vingi, mikutano mikuu imekuwa ni tukio la vyama vyote, na wale wanaofuatilia mikutano mikuu hii tangu tumeanzisha 92 ni tukio la kawaida, ni tukio la kuwaleta watu pamoja. Kwa hiyo sisi ACT tumekuwa tukitoa mialiko kwa vyama vyote, kwa sababu vinakuja kuja kushuhudia ACT wanafanya nini. Kwa hiyo tumevialika vyama vyote na tunatarajia kwamba vyama vyote vitahudhuria.